Everywhere au vipi bana eh? Karibu sana kwenye exclusive interview na sasa hivi ni time ya DM as we told you. Takuwepo hapa na Tommy Flavour na umeona mi bwana, kama uko kwenye mtandao wa YouTube pale unaona mabadiliko hapa. Mabadiliko ya kwamba kuna kofia fulani hivi limekula afu limepigwa touch la T.
Bora unanipata duniani kweli?
Hapo sikupati hapo kama kawaida hapo.
Kama kaa.
Hapo pana nani, sijui kama unaweza ukaichezea hiyo au ile pale. Tufanyeje? Yeah, so kama ambavyo unaniona nimevaa kofia ya T, ni brand ambayo Tommy nadhani anakuja nayo hapa na atakuja yeye mwenyewe kuielezea vizuri zaidi. Karibu sana Tommy Flavour.
Asante sana.
Jisikie upo nyumbani lakini usipande juu ya meza.
Nashukuru sana. Ah, noma sana.
For the first time unafika studio za Bongo FM, right? How do you feel, my brother?
Yeah, nimefurahi sana, nimefurahi sana kuwa hapa, ofisi noma sana. Hongereni sana kwa kweli.
Bwana, tulivyokuwa tunasema kwamba sisi pia watoto wabaya namba moja sio masiara yani.
Yeah. Naona. Sio poa, sio kitu.
Hapo uko sawa sasa Codex.
Hapo niko sawa eh? Good to go my man.
Bana, Tommy, mtu akilitaja jina lako for the first time anauona mziki kwako.
Yeah.
Sio kiki, sio stories zingine zozote zile.
Yeah.
Yeah.
How proud are you kuona ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mziki noma na mziki ndio unakutambulisha kwenye game?
Siwezi kusema kwamba naichukulia poa, ni kitu kikubwa sana na binafsi na feel proud kwa sababu si kitu rahisi. Unajua kabisa kwamba kila msanii anatamani kutrendi na nini, kufanya vizuri. Kwa hiyo ukijaribu kustick na mipango yako na nini na ujaribu sana kufuata trend na nini, unafanya mziki mzuri na watu wana appreciate, kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo binafsi na appreciate sana mashabiki zangu na upendo wanaonipatia kwenye project zangu na career yangu in general. Yeah.
Ni mfumo ambao namwona kaka yetu pia King Kiba anautumia sana. Sio mtu ambaye anakuwa na gubu sana kwenye mitandao au anataka afanye kitu wa trend na vitu kama hivi.
Yeah.
Kuna wengine wanasema kwamba ni watu wa aina yenu huwa mnachelewa kidogo kuyafikia mafanikio. Kwa hiyo kuna time ni lazima uwe mwingi, umechangamka na nini, unagusa watu hivi na vile, na sometimes hata King mwenyewe anafanyaga, tunaona zile ups and down na Diamond Platnumz, lakini tunaona kwenye ushindani wa kibiashara.
Yeah. Yeah.
Hauoni kama wewe pia inaweza kukusaidia kwa mtindo wa namna hiyo?
Of course, lakini mimi nikiangalia kwa upande wa Alikiba, yeye hajaitafuta. Unajua mimi naamini msanii ukishakuwa star, yani umaarufu unakufuata. Yani zile kiki na nini na vitu vingine haina haja ujiongeze sana kufanya, unajua vyenyewe vinakuwaga automatically vinakuja. Sasa ukimzungumzia Alikiba, yeye hazitengenezi hizo mambo, unakuta zinamfuata mwenyewe, akireact ndio inakuwa kiki. So ikiwa katika upande huo mimi naona iko sawa, lakini ikiwa katika upande ambao unatengeneza mazingira na nini, au unakuwa au mwenyewe pia unapenda sana kufanya hicho kitu kuliko kitu ambacho mashabiki wamekupokea nacho, inakuwa na fail.
Yeah.
Yeah.
Kabisa. Bana Tommy, mimi nimefurahi sana uwepo wako hapa mzee wangu sababu mambo yalikuwa ni mengi kwenye record label, ukachomoka, endelea nje ya record label na tunaendelea kuona mambo mengi merchandise na vivyo.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Yeah.
Tutakuja kupiga story kuhusiana na hiyo baadaye.
Yeah.
Nataka kufahamu Tommy kutoka kwako. Msanii akiwa kwenye record label na hapa kwetu Tanzania kuna kama kaushindani wa hizi record label.
Yeah.
Inawezekana umetengenezwa na mashabiki au ni vipi vipi? Kulikuwa kuna zile kwamba bana kuna record label fulani kuna wasanii wanaonekana ni kama mikwaju wanatoa lakini hawashaini kama wenzao. Mfano angalia pale Vanilla kaingia tu tunaona vitu vinakwenda kwa spidi sana na mikwaju mingi na collaboration zaidi kuliko uliowakuta hapa. Ulikuwa una overcome vipi maneno kama hayo Tom?
Mimi binafsi naona kwa mfano kwa upande wa wasanii ambao tulikuwa pale, ukimzungumzia Vanilla ni msanii ambaye hana hata miaka 3 umeona kwenye industry.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni msanii ambaye watu wanahitaji kumsikia zaidi, umeona, yani kumsikiliza zaidi, unajua.
For sure. Yeah.
So na tunaonaga hata mimi mwenyewe wakati naanza pale Kings, yani ukiwa unaanza kutambulika kutoka kwenye record label inabidi ujitoe, yani uonekane, unajua.
Sure. Yeah.
So kwa upande wa Vanilla mimi naona anafanya vizuri na ndio inavyotakiwa kuwa, umeona.
Yeah.
So kwa upande wangu nafikiri mimi nishafanya mengi makubwa na ndio maana sasa hivi nipo hapa. Ina maana hata mwenyewe yale aliona kabisa kwamba huyu ameshafuzu, ana uwezo wa kujitegemea na kuendelea na mambo yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi katika upande wangu nafikiri, kwa upande wa Kings nafikiri mimi Nimeparticipate vizuri tu na nafasi yangu nimeicheza vizuri tu.
Kabisa.
Sijutii chochote, yeah.
Kabisa. Bana, kuna vile vistori vya ndani ndani vinadai nyie wewe na Vanilla mmerekodi mikwaju mingi sana hadi mlishawahi kuanza kutoa album ya pamoja.
Yeah. Of course. Yeah, of course, mikwaju ipo mingi sana na nafikiri yeye mwenyewe atapokuwa tayari, kwa sababu album tulifanya lakini ilikuwa ni yake kwa kipindi kile.
Yeah.
So atapokuwa tayari nafikiri tutaweza kuitoa. Yeah.
Albamu hiyo humo ndani mikwaju ni ya wawili tu.
Mingi sana, mingi sana, yeah.
Ah, kwa heshima.
Noma sana. Yeah.
Right. So tutapiga pia stories za nyuma kidogo Tommy, kwa sababu hatujakutana sisi na wewe muda mrefu.
Yeah.
Hongera by the way, umeshiriki kwenye project ambayo of course ya msanii ambaye unamkubali kwa sababu ushasikika unazungumza, Vanessa Mdee.
Asante sana. For sure.
Vanessa sasa hivi hafanyi tena muziki. Unahisi Vanessa kuondoka kwenye game kuna pengo limebaki kwenye sanaa hii ya muziki wa Bongo Flava hasa kwa watoto wa kike?
Yeah, of course ilikuwepo, lakini kwa sasa hivi naona kuna watu yani marole model wameshatokea ambao wanafanya kama yeye na wanaendeleza. Naona yani kuna wasanii kama kina Abby Chams, kama kina nani, akina Fina, umeona? Yani nikiwaona namuona Vanessa ndani yao.
Zuchu ama Zuchu aliingia huko.
Zuchu pia namuona Vanessa ndani yao. Kwa hiyo ni ule ule unyamwezi kuanzia pale kuendeleza mbele. So nafikiri iko hivyo, lakini pia akitaka kurudi naona pia nafasi yake ipo kwa sababu ana utofauti.
Mpaka sasa hivi?
Of course. Kwani kuna mtu anaimba kama Vanessa?
Sio hao wakina nani hao, wakina nani hao bwana, binti nani? Huyu nani huyu bwana, umemtaja hapa?
Fina sidhani kama anaimba kama Vanessa.
Fina. Kwamba kama kiti kimeshakaliwa sasa.
Hapana. Mimi naamini ni wasanii wawili tofauti, ila kila mtu ana kitu chake. Yaani binadamu hatuwezi kuwa sawa sawa. Yaani hata kama kujaribu kuwa kama mtu fulani, huwezi kuwa kila kitu kama yeye. Yeah, mimi ndo nachoamini.
Kabisa. Bana yeah. Good to go.
Le, tuendelee.
Taarifa za kutoka kwenye record label ambazo ziliwekwa na pendezo kwanza, cha kwanza umechomoka, lakini still mahusiano mazuri na waona kwenye page yako Kings Record ikiendelea kucomment pale, mimi nafurahi kuona vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Taarifa za Tommy kutoka kwenye record label zilienda sambamba na taarifa za K-Tuga naye pia kuchomoka kwenye record label. Ilikuwa ni plan yenu, ilikuwa ni plan ya record label?
Sijajua wakati tunatoka taarifa ilitoka kwenye record label.
Yeah. Yeah.
Lakini wakati tunajaribu kutafuta mazingira ya kuanza kuwaeleza viongozi na kujaribu kuanza kutafuta namna ya kuanza kujitegemea, hiyo ni kila mtu alienda kivyake.
Yeah. Yeah.
Sijui alitumia muda gani au ni siku gani ambayo alikuwa na hayo mawazo.
Yeah. Sio kwamba kulikuwa kuna vikao vya pembeni kidogo.
No, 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 no. Hapana, hapana.
Yeah.
Ila mimi nilikuwa tu na sababu zangu na nafikiri hata Brother Ali mwenyewe alikuwa anazijua, na yalikuwa natafuta tu mazingira mazuri ambayo yanaweza kufanya mimi niweze kujaribu kuendelea kupush, lakini isilete distraction labda na watu wengine ambao tulikuwa tunafanya nao kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo katika upande huo, lakini kwa upande wa K-Tuga sifahamu mazingira gani alikuwa mpaka akajaribu labda kutoka na nini na vitu kama hivyo.
Inawezekana kuna mikwaju ambayo kama ulivyo utaratibu wenu mlikuwa mna project za pamoja niyo na vitu kama inawezekana zipo zisharekodiwa zinaweza kuchomoka na ukaparticipate vizuri tu.
Yeah. Yeah. Of course, kama sasa si, haitokuwa sasa, ubaya ni kwamba haitokuwa labda tu amue kuibadilisha title na nini, lakini haitokuwa vile kama zamani kwamba ni msanii wa chini ya Kings.
Yeah. Kings.
Yeah, zamani ilikuwa mkitoa pamoja inaonekana bwana Tommy, nani, Vanilla, Tuga wote wapo chini ya Kings.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu sisi tushatoka, ina maana tukifanya nao collab itakuwa katika mazingira tofauti. Lakini ni familia, tuna kazi, tuna project nyingi na bado yani na record label yetu ya zamani.
Yeah.
Yeah.
Bana, mimi katika